Oh yes, Paula alia bikira yake kutolewa na Rayvanny, lakini pia Rayvanny alia chanzo cha kuachana na Paula. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine katika chaneli yako. Nikukumbushe tu kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio kama haya ya moto moto kabisa ambayo yana trend pamoja na kumake headline kila siku. Asante na karibu tena. Ya mpenzi mtazamaji, kabla ya kwenda katika habari nzito kabisa, mimi nikwambie subscribe, lakini pia tusipoteze muda, twende katika kubwa ambao limeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Kama ambavyo tunavyofahamu kwamba siku ya leo ni ya moto kabisa, na hii ni ya moto kwa Rayvanny, Fahyvanny pamoja na Paula ambaye huyu ni mtoto wa Kajala Masanja. So ni kitu gani ambacho mtoto wa Kajala Masanja Paula amekifanya? Mpenzi mtazamaji, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Kitu kikubwa kabisa, kama ambavyo mwanzo kabisa kupitia video za nyuma, mpenzi mtazamaji, kama bado hujazitazama, unaweza ukishamaliza kutazama video hii ukarudi kabisa nyuma kutazama videos, lakini pia reality show yao ambayo nimeweza kuipost pia hapa hapa kupitia channel hii, kuanzia episode ya kipande cha kwanza mpaka kipande cha sita, zote nimezipost kupitia channel hii. So unaweza kutazama hii video na ukamaliza ukaenda kuitazama. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Iko hivi, baada ya Rumashi na ya Rayvanny kuonekana katika reality show yao na Fahyvanny kujibu kwamba sitaki mume wangu aonekane, lakini pia Rayvanny kujibu kwamba yeye pia mpaka haruhusiwi kuonekana mpaka yeye athibitishe. So Paula akaweza kurushiana vijembe, na baada ya hapo Rayvanny sasa akaja kufunguka. Lakini kitendo cha Rayvanny kufunguka, Paula akaweza kusema kwamba najuta kabisa, wewe ndo mwanaume ambaye umeweza kunitoa bikra kabisa, lakini sasa hivi unaweza kuja huku na kutoa maneno ambayo ni ya kashfa juu yangu mimi. So hicho ni kitu ambacho ninakuwa ninaumia kabisa. Lakini pia ni kitu gani wewe baada ya kuacha kufanya mambo yako, kufocus na mke wako sasa hivi na kwenda gym kupunguza mwili ambao umekaa kizezete kabisa kama ambavyo amemwambia, lakini pia pua kuipunguza hiyo, unaendelea kunifuatilia mimi. Umelala na dada dukani kwangu na ukaapa 150,000. Yani wadada ambao walikuwa wako katika duka la Paula, Rayvanny alilala nao, lakini pia akaweza kuthibitisha kwamba marafiki zake alikuwa anachukua anapeleka kwenye gari na anafanya nao mapenzi. Haya ni maneno ya Paula. Lakini pia Rayvanny akaweza kusema kwamba nilikuja kwako kufuata mapenzi, lakini unajua ni kitu gani ambacho kiliniachanisha mimi na wewe? Ni kwa sababu ulichukua maamuzi ya kutoka na kakaangu ambaye tuliheshimiana katika muziki, hapa akiwa anamaanisha kwamba ni Diamond Platnumz kabisa, ambaye Paula aliweza kutoka naye na ndo chanzo kabisa cha Rayvanny kuachana na Paula. So mpenzi mtazamaji, kupitia hili una lipi la kusema? Paula kutoka na Diamond ni sahihi ama sio sahihi? Lakini hii ilithibitika kwamba ni kweli kwa sababu Paula ameweza kugombana na Zuchu na ilikuwa chanzo kabisa ni hiki, mpenzi mtazamaji. Yaani hapa nikiwa namaanisha kwamba Paula alimchukua mpenzi wa Zuchu ambaye ni Diamond Platnumz kabisa, na ndio huyu ambaye Rayvanny hapa alikuja kumaanishia. So mpenzi mtazamaji, mimi nisikuchoshe, una lipi la kusema, una lipi la kuzungumza kupitia haya yote ambayo sasa hivi yanatokea kupitia mitandao ya kijamii? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini kabisa, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Lakini pia kikubwa zaidi, ili usiweze kupitwa kabisa na hizi habari za moto moto, mimi nikuambie kabisa subscribe, na hapo ukisha subscribe bonyeza alama kengele na utakuwa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ya ambayo yana trend hapa Tanzania na nje Tanzania. Asante na karibu tena kwa kuitazama chaneli hii.